Twende Samuel, 1 Samuel 17. Hallelujah. 17:45.
Biblia inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na vumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Amen. Huyo ni Daudi na nani? Na Goliath. Mtu anaitwa Daudi, Biblia inasema alikuwa na kimo kidogo, lakini ndani yake alikuwa amebeba Mungu ndani yake. Lakini Goliath alisema ya kwamba nitawamaliza Waisraeli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitawamaliza wote na niweze kufanya nini? Niweze kumuondoa mbele yangu. Lakini hakuwa anajua, kwa sababu roho yake ilikuwa imebeba roho ya kiburi, na hakuwa anajielewa yeye ni nani. Alienda na roho ya kiburi mbele ya Daudi. Wakati fahamu za Roho Mtakatifu zimekuondokea, inaonekananga wazi ukiongea na inaonekananga wazi kwa matendo. Daudi akamwambia, umenikujia na nini? Haleluya. Amenikujia na mikuki, aniue kama nini? Kama mbwa. Ukisonga hapo chini anasema uniue kama nini? Lakini haleluya, sijui ni nani aliambiwa, nani ndio alikuwa anasema Goliath, umenikujia na mawe uniue kama mbwa. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Naye huyu akamwangalia, akaona amekuja na manguo, alikuwa amevaa manguo, alikuwa amekuja na vitu tofauti. Akamwangalia, lakini hakumjibu, akanyamaza. Lakini kitu kimoja nilijua, ati mtu anaitwa David alisema hata kama hiyo kichwa leo nitafanya nini? Nitaipatiana. Hata kama uko mkubwa aje, hata kama uko unajivuna aje, hata kama unajiona ya kwamba hakuna mtu anakuweza. Watu wote wawili wakakaa wakaangaliana, walikuwa wanauliza sasa ni nani atakayeshinda? Hawakujua ya kwamba Daudi alimwagiliwa mafuta kitambo. Hata kama mwili wake ulikuwa mdogo, hata kama alikuwa anaonekana hana mtu wa maana mbele ya watu, Mungu alikuwa amempaka mafuta. Na wakati Mungu amepaka mafuta, hakuna mlima huwezi panda. Haleluya! Wakati umepakwa mafuta na Mungu, hakuna mlima huwezi panda, kwa sababu Mungu ako pamoja naye. Naye Goliathi akaona, haka ni nini? Ambia huyo mwingine usidharau. Ni mara ngapi umedharau kile ulikuwa na kidharau, Mungu anakiinua. Na ndio sababu sijawahi ingiwa na roho ya kudharau. Mimi nimesoma mambo mengi sana na maisha yangu sitawahi dharau. Mara nyingi upima na kipimo cha binadamu, na hiyo ndio ilifanya nisidharau. Nimejifunza kwa sababu mara nyingi nikienda pahali kuna kile huwa nasoma. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Ukuwe unakaa nyumba ya nyasi, sitakudharau, kwa sababu kuna kitu unajua na sijui. Kuna kitu ninajua na sijui. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Ukuwa umerarukiwa leo, kuna kitu unajua na sijui. Wakati nilijua hivyo, niliambia Mungu nisaidie, na nikaelewa ya kwamba huyu tajiri alienda akidharau, akaona mtu ndio huyu. Yesu alikuwa amekuja kama amerarukiwa, lakini kwa sababu huyu kuna lebo amejiinua, akasahau ya kwamba Ni Mungu alikuwa amemtembelea, lakini alipoteza wakati wake kwa sababu ya kukosa kufahamu. Ambia huyo mwingine fahamu. Kuwa na roho ya ufahamu. Sasa mtu alikuwa anaitwa Daudi alikuwa na roho ya ufahamu kwa sababu macho yake ilikuwa imefunguka. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Na kila Goliathi alikuwa anaona, si kila Daudi alikuwa anaona. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Macho ya mtu ameokoka ama roho ya mtu ameokoka haifanani na mtu hajaokoka. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Biblia inasema kwa sababu ya madharau ya Goliath na kujiinua bila kujua, Daudi alipakwa mafuta, akaenda akajaribu kujipanga kabla ajipange na kukujia Daniel. Na kwa sababu unajua David, kwa sababu akikuja alikuwa anataka kukuja, nafikiri alikuwa anataka kukuja kumuinua mgogeshe chini. Sasa wanashinda haka ni nani? Tunacheza nako. Kama mtu ninaweza chukua na mkono moja na nigoge, huyu ndio amenikujia kunipiga kama haleluya. Kwa hivyo plan zake ilikuwa anataka aende akachukua kagogeshe chini, lakini kabla, Biblia inasema neno ni mawe, akachukua ile mawe, na kwa sababu bado alikuwa na ule mfuko, na ndio sababu alipewa nguo na Saul. Ukisoma ukisonga, ndio sababu alipewa nguo na Saul aende akapigane nazo, akazikataa. Are you getting what I'm saying? Kuna vitu unaweza patiwa na hujazoea zile vitu, we enda vile ulivyo na vile Mungu amekuita. Wachana na mambo ambaye hutaiweza, enda vile uko tu na Jehova atasimama pamoja nawe. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa sababu si vita kubwa, hata si maombi nyingi. Ambia huyo mwingine, ukibeba utakatifu pahali popote utaenda, Jehova atakushindania. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa hivyo kitu kile unafaa kubeba ni neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana haijalishi pale pako na giza, haijalishi nani anakuopoza, haijalishi nani ataomba kinyume naye, haijalishi nani hakupendi, haijalishi ni nani ako kinyume nawe. We bora ukisimama, tenda ile Mungu amenena. Ukisenda ile Mungu amenena, Jehova anachuka, anatenda iliyo yake. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Daudi akajua siri, mimi nimesimama. Na Biblia inasema alikuwa ametauliwa kitambo, kwa sababu hata akiwa kwa kichaka hakuwa anajua kutenda dhambi. Brother zake wakamdharau, wakasema ni kale tu, ambia huyo mwingine afadhali kudharauliwa, kwa sababu kutoka kudharauliwa hapo ndio Jehova anajiinuliwa. Haleluya. Kwa hivyo acha kukasirika wakati umedharauliwa. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Hata wacha kulalamika wakati uko na vita. Katika hiyo vita ndio Mungu anakoroga, ndio Mungu anakoroga, anakoroga, nawe unajua kunyamaza, anakoroga, anachibua kile kilicho chake kinamtukuza. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Hawakujua ya kwamba Daudi ametiwa mafuta, na wakati alitiwa mafuta wale watu wakanyamaza pa, brother zake walinyamazishwa. Haleluya. Ambia huyo mwingine kuna wakati wa kunyamazishwa. Haleluya. Ambia huyo mwingine kuna wakati wa kunyamazishwa. Kwa hivyo hata brother zake hawakukimbia kusema kuna mmoja wetu ametiwa mafuta, kwa sababu hata hao walinyamazishwa. Ambia Mungu kuna watu Mungu atanyamazisha. Ambia huyo mwingine kuna watu Mungu atanyamazisha. Haleluya. Kuna watu Mungu atanyamazisha katika maishani mwangu. Wale walikuwa na kudharau, wale walikuwa naona hakuna pahali unaenda, provided umeshika neno la Mungu na ndio mwanga wako, kuna watu watanyamazishwa.